Jumatano tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 4 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema kocha mpya wa Yanga awasili nchini. Waganda kuchezesha Namungo versus Raja Casablanca leo. Simba yampa shavu Vunja Bei, wasaini mkataba wa bilioni 2. Na habari nyingine nasema Morrison kadi za Mponza aikosa Kagera Sugar leo. Gazeti jingine gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa nasema Anabi apewa zigo Yanga. Dili, kocha mpya wa Yanga Sports Club ni Alnabi, ametia saini mkataba wa mwaka mmoja. James Milner aitosa Super Cup. Na habari nyingine nasema Shilole aanza tena kupika na kupakua. MTC kusuka au kunyoa leo. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Simba yala bilioni 2 kuivaa Kagera Sugar leo. Polisi akili kuwahoji Kajala Paula. Na habari nyingine nasema Coastal Union yakwama nyumbani. Yanga yapata kocha mpya watatu. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema kocha mpya Yanga kufumua mfumo, ataka soka la kushambulia, ahidi furaha kwa mashabiki. Mbinu kuwabeba Simba Kagera Sugar leo. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Mtunisia wa Yanga na mkakati wa kibingwa, ashuka na wasaidizi wake wawili, ataka muda wa kuisuka upya, huku akieleza anataka kuifanya kuwa kwa namna gani. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Vunja Bei ajaza Simba bilioni 2. Perez asema lazima Haaland Mbappe watue Madrid. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mbona balaa, Nabi atua na bao 3, Saido aliamsha dude upya kwa Mkapa. Na habari nyingine nasema Pochi Nene Europa Super League, vita ya pesa yenye faida kiufundi. Na habari nyingine nasema Kagera versus Simba Sports Club show show. Manula anatoka Mkenya anaingia. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa nasema ametua aisee, kocha atua na msaidizi wake alekea Taifa kumuona Kisinda. Na habari nyingine nasema Bernard Morrison atupwa nje Simba. Simba Sports Club ya wakataa Adidas yavuna bilioni 2 za Vunja Bei. UEFA yatangaza kuwafungia Arsenal Manchester United. Na habari nyingine nasema Yanga yaingilia usajili wa beki wa Mo Dewji. Baada ya siku 425 Nchimbi aifungia Yanga, Saido atoka nje kwa hasira. Ni Yanga ikishinda goli 3-1 dhidi ya Gwambina FC katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Na tumalizie na gazeti ya Risasi likipambwa na habari kubwa inasema Hamo anavuta bangi. Risasi la chimba kwa undani, soma majibu. Na habari nyingine nasema polisi wafunguka kuwakamata Kajala na Paula. Rais wa Chadi auawa baada ya kuapishwa. Basi gazeti hili la Risasi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho kwa siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 4 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.